Aisee shemeji, naona mambo yako siku hizi sio mabaya kabisa. Yaani da, unazidi tu kung'ara mwenyewe.
Kawaida tu shemeji, sema namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mambo yamebadilika, sio kama zamani. Kidogo sasa hivi kahela kapo, mambo mazuri yanaendelea. Vipi rafiki yangu anaendeleaje?
Rafiki yako yupo tu kama unavyojua, hana hata jipya. Yaani yule hajai kupiga hatua hata siku moja. Yaani sijui ana shida gani jamani shemeji. Nikikuangalia wewe hadi nasikia wivu, watu mnapiga hatua, mnang'ara kama hivyo. Yaani sisi pale nakwambia shemeji, siku hizi hadi tunalala njaa. Sasa hivi yupo huko anabebelea mizigo ya watu. Akirudi jioni, oh, sijapata kitu, sijui nimepata shilingi ngapi hapa. Yaani mimi nakeleka shemeji, wewe acha tu. Sijui ni mvivu yule, sijui ni nini. Yaani yupo yupo tu.
Sio mvivu shemeji yangu, sema mpe muda tu. Unajua mapambano hayahitaji nani haraka. We mpe muda, atapambana. Ikifikia wakati wa kufanikiwa naye atafanikiwa, mtakuwa na maisha mazuri tu. Wewe mpe muda, mvumilie, mtie moyo, usimvunjishe moyo tena. Wewe ndo wa kumpa moyo wakati huo kama anapitia wakati mgumu, wewe ndo wa kumpa moyo ili azidi kupambana. Ila ukimwambia tena maneno kama hayo, mvivu na nini, wakati yeye anapambana kwa kila namna, utakuwa unamvunja moyo kabisa. Usiseme hivyo. Maisha ni kupambana, na kupambana huko hakuhitaji haraka. Mafanikio hayaji tu from nowhere. Lazima apambane, apitie changamoto mbalimbali na baadaye mambo yanakuwa mazuri.
Huyu kazidi shemeji yangu. Yaani tangia kipindi kile sisi tupo kwenye nyumba za kupanga tu mpaka leo. Ananilisha mitembele kila siku. Hivi kweli mimi niache kuzungumza? Kwanza hebu niambie shemeji, hivi bado uko pale pa kipindi kile au ushahama shemeji yangu?
Pale nishahama shem kitambo, nimehamia kwenye nyumba yangu moja nimejenga hapo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi nipo kwangu.
Ona sasa, haya ndo nilikuwa nayazungumzia. Ona sasa wewe ushahamia kwako, sisi tupo pale pale. Hawazi, hajichangamshi wala nini. Yaani yupo yupo tu.
Ndio maana nikakwambiaje shemeji yangu, wewe mpe muda, mafanikio hayahitaji haraka. Mpe muda tu, mtafanikiwa na nyinyi mtajenga nyumba yenu, mtahamia kwenu. Lakini mambo hayo sasa yanaenda taratibu. Kiafosi ndo kama hivyo sasa, utaenda kusababisha maugomvi na nini. Wewe kuwa mpole, mtie moyo, pambaneni, na sio apambane yeye peke yake tu. Hata wewe shemeji yangu unaweza ukajiongeza ukatafuta kazi mkapambana wote kwa pamoja. Yeye akipata kidogo na wewe ukipata kidogo, maisha yanakuwa yanaenda na itakuwa rahisi nyie kutimiza malengo yenu, tofauti na hivyo anavyopambana peke yake, alafu ukimpa tena maneno ya kumvunja moyo inakuwa sio issue kabisa.
Hamna kitu kama hicho shemu. Wewe ngoja kwanza nikamshindwe huyu mjinga anieleze ni kwa nini wenzake wanafanikiwa alafu yeye yupo yupo tu kizembe.
Sema sio vizuri, ila fanya hivi, chukua namba yangu utampa, alafu mimi nitamweka kwenye connection yangu aangalie mishemishe nyingine tofauti na hiyo ambayo anaifanya.
Mke wangu, ni maneno gani hayo? Umepatwa na nini leo? Ni maneno gani hayo unazungumza mbele yangu? Kwamba mimi sijishughulishi? Mbona napambana sana mke wangu, na unaona sasa hivi mambo ni mazuri, sio kama kipindi cha nyuma. Mi napambana sana, sio kwamba sipambani, napambana na naamini siku moja tutatoboa tu. Umekuwaje leo?
We, tena ishia hapo hapo. Uishia hapo hapo kabisa. Kwamba tumepata unafuu, unafuu gani kila siku mimi nakula michicha hapa? Nakula mitembele isiyokuwa na kitu. Eti tumepata unafuu, yaani usikie hata aibu kuzungumza hivyo. Hebu jiheshimu sasa. Leo nimekuja hapo kwa swala hilo moja. Kwa sababu hujielewi, hujitambui, hujishughulishi, hujui kupambana, mimi naondoka na kuacha. Kuanzia leo mimi na wewe ndo basi. Acha mimi niende kwa hao wanaojua kutafuta, wanaojua kupambana. Wewe endelea kuning'iniza mishavu tu hapa. Lione. Sura mbaya.
Mke wangu, ndio maana nimekuambia naomba uwe mvumilivu. Mi napambana na ipo siku tutapata tu. Usiwe na hasira tafadhali. Wewe unataka kuondoka uniache peke yangu? Tafadhali usifanye hivyo.
Huna maana wewe, endelea kubaki hapo kwa mtafute mjinga mwenzio. Mimi wala siwezi ya maisha. Maisha magumu kama nini? Afu watu wamejaa kibao wanaojielewa, wanaojitambua, wenye maisha mazuri. Mi kwa kweli siwezi. Ukamtafute huyo mjinga mwenzio, mje mkae hapo, mlishane mitembele, mlale njaa, mtajua wenyewe.
We mwanaume, yaani nakuona umekaa tu hapo umening'iniza mishavu kaa kenge mjamzito. Hivi kwa nini hupendi kujishughulisha wewe? Yaani wenzako kule wanafanikiwa, wanajenga mijumba, wanamiliki migari, wewe umekaa tu hapa. Hata ujishughulishi, huwazi, upambane vipi utoboe. Sasa ni nini unafanya hapo?
Nashukuru sana shemeji yangu, nashukuru sana.
Yaani kweli wewe
Basi wewe nenda nyumbani, kama kutakuwa na tatizo lolote utanipigia. Sawa shemu?
niende nyumbani tena? Niende tena kufanya nini kule wakati nimetoka nimeaga kabisa? Yule jamaa yako nimemwambia asirudi tena na tumeachana. Nimeleta na mabegi kila kitu. Nataka tuhamie kwako shemu.
Uhamie kwangu wapi shemu? Mbona wakati tunachati sikuona message yoyote inayosema kwamba unakuja kuhamia kwangu? Na imekuwaje umefanya maamuzi ya haraka hivyo? Laiti ungejua ukweli.
Ukweli gani tena huo jamani? Hebu niambie, kuna siri yoyote au kuna jambo lolote ambalo umenificha?
Sasa sikiliza shemeji yangu, hivi hujiulizi kwa nini nimekuleta msituni huku badala ya kukupeleka nyumbani? Mimi nilikudanganya, sina nyumba wala nini, wala sina maisha mazuri. Kuvaa kwangu vizuri hivi usidhani kwamba ndo nina maisha mazuri. Mimi nipo nafanya kazi tu huko, nafanya kazi za house boy. Na usidhani na maisha mazuri, ndio maana nimeshindwa kukupeleka nyumbani. Sasa wewe umeenda kufanya maamuzi na vurugu kwa mume wako kwa sababu tu ya tamaa. Alafu kikubwa ni kwamba wewe ndio umeniapproach, sio mimi. Mimi nilikupa namba ile nikakwambia umpe jamaa yako ili anitafute nimpe mishemishe za kazi, ila wewe kwa tamaa zako ukaichukua namba ukaanza kunitongoza. Basi ndo kama hivyo, mimi sina maisha na wala siwezi kukupeleka popote. Cha kufanya wewe uende kwa mume wako kule kule ulipoharibu, ukambembeleze, maisha yaendelee.
Hivi nyie wanaume kwa nini mnakuwa waongo kiasi hiki? Kwa nini sasa ulinidanganya? Ona sasa kule nimeenda nimemtukana, nimempa makejeli kibao. Nitarudije sasa kwake? Nitarudije? Nitamwangalia vipi usoni? Kwani mnakuwa waongo lakini? Wewe ndio umenisababishia, umenifanya mimi nikapatwa na tamaa, kumbe hauna chochote. Ona sasa nishaharibu kila mahali.
Sikiliza shemeji yangu, cha kukushauri tu hapa, wewe unapaswa kupunguza tamaa. Punguza tamaa. Yaani katika hii dunia ukiendekeza tamaa utatumika na kila mwanaume. Nenda kwa mume wako muombe msamaha, najua atakusamehe. Na usimame katika msimamo, acha tamaa zako za ajabu ajabu. Hamna maisha mepesi duniani hapa.